Na kukaribisha sana msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 hii hapa ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Kikosi cha Siri, msimu wa kwanza kabisa. Katika tupo tumeishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo Matayo Mulumbi alikuwa tayari na kijana Tony wakielekea sehemu ambayo Matayo Mulumbi alitaka waelekee huko. Wakati alikuwa anaongea muda mrefu na simu, kaonekana kwamba alikuwa anaongea na Bibi Peniera mke wake. Baadaye akamuuliza kwamba jambo gani linaendelea hapa. Hapana, hakuna aliyekuwa anafahamu kuhusu jambo hili. Ilikuwa ni jambo la siri sana kati yangu na Dr. Nathaniel. Sikuwa nimemueleza mtu mwingine yote yule, akasema Tony. Baada ya Matayo kumuuliza kuhusiana na upelelezi kwa unafanya juu ya mtandao wa madawa ya kulevya. Watu wanaofanya biashara hizi wana watu wao serikalini ambao huwasaidia kupata taarifa nyingi ikiwemo mipango yote ambayo inakuwa inapangwa dhidi yao. Walimgundua Arnold na ndio maana akamuua. Mapambano na watu hao sio mepesi hata kidogo. Zinahitajika mbinu kubwa. Usijali, tutapanga tu mbinu mpya namna ya kuweza kukabiliana nao. Matayo Mulumbi akamemueleza hivyo mtaalamu Tony. Tuko tumeishia hapo katika sehemu ya 4, twende pamoja katika sehemu ya 5, nitakujuza mengi. Patrick CK ndo mtunzi wa kisa hiki cha kusisimua Kikosi cha Siri. YouTube channel yetu ni Simulizi Mix, ambao ndo waandaji wa simulizi tamu. Director ni nyuma mic studio ni hapa mwa Simulizi Mix, naendelea kujuza kilichojili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. WhatsApp ni 0677062012. Endelea kubaki na mimi ni kujuze nini kilichojili katika mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli, Kikosi cha Siri. Burudani inaendelea. Walifika nyumbani kwa Matayo, akamkaribisha Tony ndani. Tony, karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwangu. Such a big house. Nani ambaye anaishi hapa mwapo nje ya nchi? Akauliza Tony. Hata hapo nje ya nchi wapo watumishi ambao huishi hapa, hulinda nyumba, lakini leo hii nimewapa likizo ya mwezi mmoja ili tuweze kupata uhuru na nafasi ya kutosha kufanya kazi yetu. Ndio ofisi yetu itakuwa iko hapa hapa nyumbani. Ninacho chumba kikubwa na kizuri kwa ajili ya ofisi, tofauti na kule Mara ambako Dr. Nathaniel alikuwa anataka tuweke ofisi. Hapa ni mara pasiri sana na pana usalama wa kutosha. Ninao mfumo mzuri kabisa wa ulinzi na ninao walinzi wangu maalum ambao wanaolinda nyumba hii. Hivyo hii ni sehemu salama, akasema Matayo na kumchukua Tony hadi katika chumba watakachokitumia kama ofisi yao. Na tutakitumia chumba hiki hapa kama ofisi yetu katika operesheni. Humu kuna kila kitu tunachokihitaji, lakini tutaongeza baadhi ya vifaa tu vingine muhimu ambavyo vitaonekanika kuhitajika. Paulo ni mtaalamu sana wa mambo ya kamera na mambo yote ya satellite. Huyu tutamtumia sana katika kufuatilia tunachochunguza. Ruby ni mtaalamu wa mawasiliano. She's a devil when it comes to computer. Kimaanisha kwamba ni kashetani inapokuja kwenye swala la kompyuta. Hawa ni watu watakaotusaidia sana. Tutahitaji vile vile kuwa na gari maalum ambalo litakuwa na mitambo ya mawasiliano ili atalitumia Paulo. Tutahitaji vile vile timu ya vijana wanne au zaidi ambao watakuwa katika utayari wa kufanya kazi maalum watakaoelekezwa. Vile vile tutahitaji silaha za kutosha. Tunatakiwa kufanya maandalizi hayo ili mpaka jioni ya leo tuwe tumekamilisha kila kitu. Dr. Nathan anatakiwa kuweza kujulishwa ili tuweze kuzipata fedha mara moja. Mpigie simu sasa hivi, akasema Matayo na kutoka kuelekea chumbani kwake ambako alikuwa ameweka simu yake katika chaji na ilikuwa imejaa. Akafungua kabati na kuchukua laini ya simu ambayo hutumika akiwa yuko Tanzania. Akaiweka katika ile simu, akawasha na kurejea katika ofisi yao alikomwacha Tony. Matayo, tayari nimeshamjulisha mkurugenzi na amesema kwamba kuna mtu ambaye anatumwa katika ofisi yangu kupeleka fedha, kwa hiyo tunaweza kwenda huko kwenda kuchukua fedha hizo. Kuhusu silaha anashughulikia na hadi jioni tutakuwa tumeshazipata, lakini wakati tulikuwa tunaendelea kusubiri pale nyumbani kwangu kuna silaha za kutosha pia tunaweza kupata za kuanzia, akasema Tony. Okay, twende kwanza tukachukue fedha, akasema Matayo, akaondoka kuelekea katika kampuni ya Tony. Ofisi yako inashughulisha na nini? Akauliza Matayo. Inashughulisha na kutengeneza program mbalimbali za kompyuta na mambo mengine mengi tu yanayohusiana na kompyuta. Oh good, kumbe tutakuwa na wataalamu wawili wa kompyuta hapa. Kuna mtu yote ambaye anafahamu kama wewe ni jasusi wa siri? Akauliza Matayo. Hakuna nifahamu zaidi ya mkurugenzi na rais pekee. Good, akasema Matayo na safari ikaendelea. Are you married? Akauliza Matayo kama umeoa. Hapana bado, akajibu Tony. Unasubiri nini? Unaogopa maisha ya ndoa? Akauliza Matayo. Siogopi maisha ya ndoa but it's complicated, akasema Tony kwamba ni mkanganyiko sana. Nafahamu Tony. Hizi kazi zetu zinatufanya tusiwe na maisha ya kawaida. Kuna wakati unaweza ukamaliza hata wiki nzima bila hata kulala ndani na hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia jambo kama hilo, akasema Matayo. Lakini mimi haikuwa hivyo. Mwanamke ambaye nilikuwa naye alikuwa tayari kufunga ndoa na mimi. Maandalizi yakafanyika na ndoa yangu ilikuwa inatakiwa kuwa Jumamosi iliyopita.
Akasema Tony na kunyamaza. What happened? Ulibadili mawazo? Akauliza Matayo kwamba nini kilitokea. Hapana, sikubadili mawazo, tulikuwa tumeandaa kila kitu, lakini bibi harusi hakutokea kanisani na baadaye akanitumia ujumbe akinijulisha kwamba hataendelea na mipango ya ndoa. Oh my God, kwa nini alifanya hivyo? Mligombana? Akauliza Matayo. Hapana, hatugombana wala hatukuwahi kabisa kuwa na ugomvi wote ule. Tulipendana sana na mpaka leo hii najiuliza kwa nini alikuwa amefanya vile, akasema Tony. Toka alipofanya kitendo hicho umeona naye mkazungumza? Hapana, sijafanikiwa kuona naye. Baada ya tukio lile kutokea, niliamua kwenda kisiwani kwa mapumziko, nikataka kujisaulisha tukio hilo, lakini nikiwa mapumzikoni nikawa nimepigiwa simu na rafiki yangu Jason kwamba nyumba yangu ilikuwa imevamiwa na mlinzi akawa ameuawa, ikanilazimu kurudi haraka sana, ndipo matokeo yote haya yakaweza kutokea. Akasema Tony. Pole sana. Mpaka sasa umeshafahamu wavamizi nyumba yako? Akauliza Matayo. Hapana, bado sijajua nani ambaye alikuwa amevamia nyumbani kwangu, lakini polisi wanaendelea na uchunguzi. Pole Tony, hiyo ni mitihani ya maisha ambayo hatunaga budi kuweza kuipitia. Hata hivyo unapaswa umtafute huyo mpenzi wako ujue sababu ya yeye kufanya vile nini alivyokuwa amefanya. Hakuna haja Matayo, sina mpango naye tena. She must have a reason. Akimaanisha kwamba lazima alikuwa na sababu. Mwanamke kutokea kanisani siku ya ndoa sio jambo rahisi. Lazima ana sababu kubwa sana iliyopelekea mpaka afanye hivyo. Please find her or her parents. Akimaanisha tafadhali mtafute au tafute wazazi wake. Hata wazazi wake pia nao pia hawapatikani simuni. Hawapatikani simuni? Ndio, hawapatikani. Toka siku ya Jumamosi mzao hazipatikani tena nyumbani kwao, hakuna mtu yote yule. Hii mbona inashangaza, akasema Matayo. Nahisi hata wao pia wanashirikiana na mtoto wao. Yawezekana labda hawakunipenda mimi ni muwe mtoto wao. Sitaki kujua chochote kile kutoka kwao, nimemwachia Mungu atanilipia. No Tony, you must find her. Akamaanisha kwamba lazima mtafute. Hapana. Fanya uchunguzi wako ujue mahala alipo, kisha ujue kwa nini alikuwa amefanya hivi. Kuna kitu nimeanza kukihisi kuhusiana na huyo mwanamke, akasema Matayo. Matayo, it is over. I don't want to. It is not over. Kuna kitu kimempelekea mwanamke asitoke kanisani and you'll have to find out what is that. Yawezekana kuna mambo ambayo ameyafahamu kuhusu wewe kuwa ni jasusi na ndio sababu kama ameogopa. So find her. Wachunguze marafiki zake, wafanyakazi wenzake na kusanya taarifa za kutosha. Unaweza kujua kwa nini hakutokea kanisani, akasema Matayo. Sawa, nitafanya hivyo Matayo baada ya kumaliza hiyo operation. Good, akasema Matayo. Walifika katika kampuni ya Tony. Matayo hakushuka garini, Tony akawa amepanda ofisini kwake na baada ya dakika chache akawa amerejea akiwa na sanduku jeusi, akaingia garini na kumkabidhi Matayo. Kila kitu kiko humo. Good. Now we are going to buy a car. Unafahamu maduka ya magari hapa jijini? We need a new car, akasema Matayo na Tony akashtuka. Duka la magari? Ndio. Wewe ni mwenyeji hapa jijini. Unafahamu yalipo maduka ya magari, mbona umeshtuka? I did nothing, akasema Tony na kuondoa gari. Matayo, habari duka la magari nikashtuka sana. Nancy na wazazi wake walikuwa na duka la kuuza magari. Ngoja nipite pale dukani kwao, yawezekana nikakuta mtu akanipa taarifa alipo Nancy. Akawaza Tony. Maneno aliyozungumza Matayo yawezekana yakawa na ukweli fulani hivi ndani yake. Kwa nini? Kwani hainingi kabisa akilini? Nancy yote akataa kutokea siku ya harusi. Mimi na yeye tumekuwa ni wapenzi wa muda mrefu kwa karibuni miaka miwili na kukuwa na mkwaruzo wowote ule baina yetu, na tulikuwa tumefikia maamuzi ya kufunga ndoa. Wazazi wake walilidhia ni muoe mtoto wao, na shangaa eti hata katika ile pia lililotokea nao pia hawajasema chochote kile, na cha kushangaza zaidi hata simu zao pia hazipatikani tena. Kuna kitu hapo lazima nikifahamu, akawaza Tony. Walipita maduka kadhaa ya kuuza magari, lakini Tony hakusimama, akamtaka Matayo waende katika duka fulani hivi wanauza magari mazuri. Lengo lilikuwa ni kwenda katika duka la kina Nancy. Walifika katika mtaa alipo maduka kadha wa kadha ya magari na duka la kina Nancy likiwamo. Alipigwa na butwaa baada ya kukuta sehemu ya mbele ya duka la magari ya kina Nancy likiwa liko tupu. Hakukuwa na gari lolote ambalo lilikuwa likionekana katika sehemu ya kuonyesha magari. Wamefunga hadi duka, akasema Tony kwa sauti ndogo. Tony, you okay? Akauliza Matayo. Duka lao lilikuwa hapa. Walikuwa wanajishughulisha na biashara ya kuuza magari, hawapo tena, akasema Tony. Akina nani? Matayo akauliza. Nancy na wazazi wake. Hii ndio lilikuwa ni duka lao la kuuza magari. Una uhakika ni hapa? Yaani hapa. Nimefika hapa mara nyingi tu na pafahamu vyema sana. Baada ya kuamua kunitenda vile, wote wamepotea na biashara wamefunga. What's going on? Akasema Tony. It's okay Tony, twende basi sehemu nyingine. Yapo maduka kadha wa kadha ya magari hapa, akasema Matayo. Kama ameenda katika maduka mengine na kufanikiwa kulipata gari zuri ambalo lingefaa katika operation yao. Walilipa kiasi kinachotakiwa na wakakubaliana watakwenda kuchukua gari lile asubuhi siku inayofuata, kwani bado walikuwa na mizunguko mingine. Tunakwenda baada ya hapa, Matayo akamuuliza. Tunaelekea nyumbani kwangu kuchukua silaha na vifaa vya kuanzia katika wakati tunasubiria mkurugenzi atuandalie silaha za kutosha.
Akasema Tony. Baada ya kimya cha takriban dakika 10, Matayo akauliza, Tony, una hakika hili ambalo lilo kutokea halitaweza kuathiri utendaji wako wa kazi katika operation yetu? Nimeuliza hivi kwa sababu ninataka kufanya kazi na mtu ambaye atawekeza akili yake katika kila tunachokifanya. Hii operation ni kubwa sana na ni muhimu, hivyo hakuna kufanya makosa, akasema Matayo. Matayo, sasa kuhusu Meamoke, swala hili halitaweza kabisa kuathiri utendaji wangu wa kazi. Good. Akasema Matayo. Akafika nyumbani kwa Tony, akamkaribisha Matayo ndani, akamtaka waende chumbani kwake alikuwa amehifadhi silaha. Tony akafungua kile kichumba chake cha siri nyuma ya kabati la nguo, akaingia na kutoa sanduku lilikuwa limesheheni silaha mbalimbali. Katika ukuta pia kulikuwa kuna bunduki 5 zilikuwa zimetundikwa. Umejikamilisha sana Tony, una silaha za kutosha, akasema Matayo. Mkurugenzi alikuwa anataka niwe na silaha za kutosha na ndiye ambaye alikuwa ameniwezesha mimi kupata silaha hizo zote, akasema Tony. Tutaondoka na silaha hizi zote pale tutakapokuwa tumemaliza operation yetu, tutazirudisha, akasema Matayo. Akaondoka kurejea katika jumba la Matayo. Baada ya kufika kwa Matayo, walishusha silaha zile na kwenda kuzihifadhi katika chumba maalum, halafu wakaenda katika chumba ambacho wamekichagua kuwa ndo ofisi yao. Matayo, kuna jambo fulani ambalo halina mwingiliano na hiki ambacho tunachokwenda kukichunguza, lakini si vibaya kama nikikuelezea, akasema Tony. Nieleze Tony. Baada ya tukio la Nancy kutokea kanisani, nikawa nimeondoka na kwenda mahali tulikuwa tumepanga kwenda Fungate. Ni katika kisiwa maalum kwa ajili ya Fungate kinaitwa Karen Island. Nimeshawahi kusikia kisiwa hicho, akasema Matayo. Nilikwenda hapo nikiwa na rafiki yangu anaitwa Stella ambaye alijifanya kama mke wangu. Nikiwa pale kisiwani kuna jambo la ajabu sana niligundua. Uligundua nini? Akauliza Matayo. Kuna pango ambalo inasemekana kwamba lilitengenezwa na maji ya bahari, na ndani ya pango hilo kuna mambo kadha wa kadha ya kuvutia kama maumbo na michoro mbalimbali ambayo haikutengenezwa na binadamu. Kama ilivyo kwa mapango ya kule Amboni Tanga. Ndani ya pango hili kuna njia mbalimbali, lakini kuna njia moja ambayo imefungwa na watu hawaruhusiwi kupita. Mimi na Stella tuliamua kuifuata njia hiyo ili kujua kwa nini ilikuwa imefungwa. Tulikuta kipande cha mwamba ambacho kimeanguka na kuziba njia, lakini kulikuwa na upenyo mdogo hivi kwa juu. Tukavuka mwamba ule uliokuwa umeanguka, tukawa tumeendelea mbele na mara tukawa tumesikia sauti kama binadamu akilia. Mwenzangu akaogopa, tukawa tumeondoka. Mimi bado nikawa nimeendelea kuwa na hamu ya kutaka kufahamu sauti zile ilikuwa ni ya binadamu, kilikuwa inatokea wapi. Hivyo usiku nikarejea tena kule kule mapangoni kwenda kuchunguza zaidi, na ndipo nikagundua kuna uwazi mkubwa sana kama ukumbi hivi wa mkutano, na humo nikakuta kuna miili ya watu waliouawa. Nikuta kuna miili ya watu watatu ambao walikuwa wameuliwa siku hiyo hiyo, na wengine tayari walikuwa wameshaanza kuoza. Vile vile kulikuwa na mifupa ya watu ambayo inaonyesha kwamba kuna watu walikuwa wameuliwa muda mrefu sana. Nazo picha zao hapa, akasema Tony na kufungua kompyuta yake ndogo. Akafungua mahala alikuwa amehifadhi picha zile, akamuonesha Matayo picha zile alizopiga kule pangoni kisiwani. Matayo akaziangalia picha zile kwa makini sana. Baada ya kurejea jana, nikaanza kuwatafuta watu hawa waliokuwa wameuliwa ni akina nani. Mmoja anaitwa Jane Mwarabu, huyu ni daktari katika hospitali kuu ya macho, na mwingine anaitwa Profesa Julius Msobe, huyu ni muadhili katika chuo kikuu cha sayansi, na huyu wa mwisho anaitwa Elizabeth Msonze, yeye ni mfanyabiashara. Nilianza kwanza kumfuatilia Jane Mwarabu, nikapata taarifa zake, nikaambiwa kwamba huyu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Profesa Julius Msobe kwa muda mrefu, lakini baadaye alimpata mwanaume mwingine mfanyabiashara maarufu hapa jina anaitwa Arubato Chuma. Pamoja na kumpata Arubato Chuma, Jane hakumwacha Profesa Julius, wakaendelea kuwa wapenzi hadi walipouawa wote. Leo pia nimefuatilia taarifa za Profesa Julius, nikaenda katika chuo anachofundisha, nikaambiwa kwamba kwa muda mrefu Profesa Julius hayupo pale chuoni, kwani alichaguliwa kwenda kuungana na wanasayansi wa Kichina katika ujenzi wa satellite. Akasema Tony, na Matayo akaonyesha mshtuko kidogo. Tony, unasema kwamba Profesa Julius alikuwa na mahusiano na Jane Mwarabu na wakati huo akiwa na mahusiano na pia huyo mtu anaitwa Arubato Chuma. Alafu jana Profesa Julius wakauawa kwa wakati mmoja. Hapa kuna ukakasi hapa. Kwa nini wauawe wote kwa wakati mmoja? Huyu Arubato Chuma alifahamu kama Jane na Julius ni wapenzi? Akauliza Matayo. Sina hakika bado, kwani sijapata nafasi ya kuchunguza kumchunguza Arubato. Hizi taarifa kuhusu Jane Mwarabu kuwa na mahusiano na Julius Arubato ulizipata wapi? Nilizipata kwa rafiki wa karibu wa Jane anaitwa Shamim. Halafu umesema kwamba Julius alipelekwa kuungana na wataalamu wa Kichina waliokuwa wanatengeneza satellite. Ndio, nilipata taarifa hizo nilipokuwa nimekwenda chuoni asubuhi ya leo kutafuta taarifa zake. Akasema Tony, na Matayo akanyamaza. Hakuna mahala kwingine umeripoti tukio hili la mauaji, si polisi wala kwa uongozi wa kile kisiwa? Akauliza Matayo. Wewe ndiye mtu wa kwanza kufahamu. Mara watu wale kuliko uawa si rahisi mtu kuweza kugundua, na ndio maana wauaji wale wamechagua kwenda kuficha miili huyo kule mapangoni, kwani si rahisi kujulikana, akasema Tony. Mataka mtaka Tony kuzichapa zile picha kupitia mashine kubwa iliyokuwamo mle ndani. Haraka sana Tony akazichapa zile picha tatu akampatia Matayo, akaenda kuzibandika katika ubao uliokuwemo mle ofisini.
Unaweza kupata pia picha ya Roberto Chuma? Akauliza Matayo. Ndio, itapatikana, akasema Tony na kuingia mtandaoni akaitafuta picha ya Roberto akachapa na kumpatia Matayo, akabandika ubaoni, akatizama halafu akasema, Tony, asante sana kwa ulichonieleza. Kuna kitu ambacho muhimu sana kimejitokeza hapa ambacho kinaweza kutusaidia. Tukianza na Jeni Mwarabu, alikuwa na mahusiano na Julius na baadaye akawa na mahusiano na Roberto Chuma, na alafu Jeni na Julius wote wakauawa. Vipi kuhusu Elizabeth? Hujapata taarifa zake? Hapana, sijafanikiwa kupata taarifa zake. Kama alikuwa pamoja na kina Jeni basi lazima atakuwa na mahusiano fulani, akasema Matayo na kutazama picha zile ubaoni kwa dakika 3, alafu akasema, Profesa Julius Msobe alihamishwa kutoka katika chuo kikuu na kupelekwa kuungana na wanasayansi wa Kichina waliokuwa wanaunda satellite zetu, alafu wameuawa kimya kimya na mpaka sasa hivi hakuna anayefahamu mahali alipo, akasema na kutulia kidogo, kaendelea kutazama ubaoni. Tu lazima ipo sababu kubwa sana mauaji haya, na ili kupata sababu ya kuuawa kwao itabidi kwanza kumpata muuaji, na mpaka hapa mtu pekee ambaye yuko karibu na mauaji haya ni Roberto Chuma. Nataka tuchunguze tujue kama mauaji haya yana mahusiano yote na tukio la kulipuka kwa satellite, kwani Julius alikuwepo katika timu ya wanasayansi waliokuwa wanashiriki katika kutengeneza satellite hizo, akasema Matayo. Alafu kuna jambo pia lina ukakasi hapa. Kwa nini mauaji haya yanaendelea hapo kisiwani bila mtu yote kujua? Swali hilo hata mimi ndo nilikuwa nimejiuliza sana, na nilikuwa naendelea na uchunguzi. Ndipo nikawa nimepigiwa simu kwamba nyumba yangu ilikuwa imevamiwa, nikarejea, lakini nilikuwa na mashaka sana kama uongozi wa kisiwa kile hawafahamu kinachoendelea katika yale mapango, akasema Tony. Uliwauliza sababu za kufungwa kwa njia hiyo inayoelekea sehemu wanakouliwa watu? Matayo ameuliza. Niuliza, lakini wakawa wamenipa majibu ambayo hayana mashiko kabisa, kwamba eti kuna mwamba laini ambao unameguka huko, na vile vile wakadai kwamba kuna mauzauza ndani ya njia hiyo, ni hatari sana kwa wageni, ndio maana kama ameifunga. Tony inaingia akilini kwamba mauaji kama yafanyike ndani ya kisiwa kile kidogo bila mtu yote kujua. Nahisi kuna mambo ambayo yamejificha hapa. Tuanze kwanza kumtafuta muuaji wa Jane na Julius. Tukimpata huyu atatupa majibu ya maswali mengi sana. Ulisema kwamba kuna mtu ambaye aliyekupa taarifa ya Jane Mwarabu? Akasema Matayo. Kuna dada mmoja anaitwa Shamimu, rafiki wa karibu na Jane, na ndiye alikuwa amenipa taarifa hizi kuhusu mahusiano ya Jane na Roberto Chuma. Tukimpata anaweza kutupa mengi zaidi ya kutufaa kuhusu Jane na Roberto Chuma, akasema. Unafahamu sana kuishi Shamimu, tunaweza kwenda kumuona atupe maelekezo zaidi kuhusu Jane? Akauliza Matayo. Ndio, ninapafahamu. Nafahamu na kuishi, tunaweza kwenda kumuona, akajibu Tony. Good, twende tukamuone, kwani baadaye saa 4 hivi na nusu tutakwenda kuwapokea Ruby na Paul uwanja wa ndege, akasema Matayo. Akawa ameingia katika gari la Matayo akaondoka kumfuata Shamimu nyumbani kwake. Tayari kiza kilikuwa kimeanza kuingia. Kuna kitu kinanipa ukakasi sana kuhusu mauaji haya ya Jane Mwarabu na Julius. Ukakasi unakuja pale ambapo Julius ni mmoja wa watu waliokuwa wameungana na sayansi kutoka nchini China kuunda satellite ambazo zote zilipuka. Akasema Matayo, unahisi mauaji haya ya Julius yana mahusiano na kulipuka kwa zile satellite tatu? Tena kama ameuliza, ni mapema sana kusema kuna mahusiano lakini tutapata tu majibu pale tutakapokuwa tumempata muuaji, akasema Matayo. Matayo na Tony wakafika katika makazi ya watumishi wa hospitali kuu ya macho. Tony akaendesha gari taratibu hadi walipofika katika jengo aliloishi Shamimu, lakini wakashangaa baada ya kukuta kuna magari mengi sana na kumefungwa mahema huku kukiwa na idadi kubwa ya watu. Mbona inaonekana kama vile kuna shughuli inaendelea hapa? Akauliza Matayo. Hata mimi ndo nashangaa, kwani jana nilikuja hapa hapa kuwa na hema wala hata dalili za kuwepo kwa shughuli yoyote ile, akasema Tony na kupunguza mwendo, akaenda kuegesha gari katika eneo ambako magari mengi yalikuwa yameegeshwa, wakaanza kuchunguza. Matayo, hapa panaonekana kama vile kuna msiba. Ngoja basi nishuke nikajue ni kinachoendelea hapa, akasema Tony. Hapa nabaki garini, ngoja niende mimi, akasema Matayo na kufungua mlango akashuka na kutembea taratibu huku mikono ameweka mfukoni. Akaona vijana fulani hivi wawili wakiwa wamekaa katika mti wakivuta sigara, akawafuata. Habari za usiku wakubwa. Poa poa kaka, wakajibu. Hapa kuna shughuli gani? Mbona watu wengi hivi? Kuna msiba. Nani kafariki? Dada mmoja hivi anaitwa Shamimu. Alikuwa ni daktari katika hospitali ya macho. Da, aise, nini kimemua? Amekuta amepigwa risasi ndani mwake pamoja na jioni. Da, aise, huu ni ukatili mkubwa sana. Muuaji amepatikana? Akauliza Matayo. Hakuna anayejua mpaka sasa hivi, kwani swala hili liko polisi, hata mwili bado unafanywa uchunguzi na tunatarajia baada ya kesho mwili ndio utakabidhiwa kwa familia ndipo mazishi yafanyike, kwani wazazi wake tayari wamekwisha fika hapa kutoka Morogoro, akasema mmoja wa wale vijana. Matayo akakaa na vijana wale kwa muda kidogo akizungumzia mambo mbalimbali, halafu taratibu akaondoka zake. What happened? Akauliza Tony baada ya Matayo kurejea garini.
She's dead. Shamimu is dead. Akasema Matayo kwamba tayari ameshauliwa, ameuliwa Shamimu, huku akiwa anavuta pumzi ndefu. Dead? Shamimu is dead? Akauliza kama amekufa. Amekufa Shamimu? Tony akauliza kwa mshangao sana. Ndio Tony. Ameuawa kwa kupigwa risasi jana jioni. Akasema Matayo. Damn. Akasema Tony, nani ambaye kamuua na kwa sababu na kwa nini? Akauliza Tony. Kuna sababu moja tu kubwa. Yeye ndio rafiki mkubwa wa Jeni Mwarabu, na inawezekana wanaogopa kwamba Jeni atakapoanza kutafutwa huyu Shamimu ndiye atakayeweza kuhojiwa sana kuhusu anavyomfahamu Jeni, na ndio maana wakamuua. Tony, kuna mtu yote yule ambaye unamfahamu ambaye alikuona au alijua kama ulikuwa unakuja kuonana na Shamimu? Matayo akauliza. Hapana. Hakuna mtu ambaye ameuliza kuhusu swala hili. Nilikuwa nimekuja mwenyewe kimya kimya. Nilianzia hospitali ndipo nikaelekezwa kwa Shamimu ambaye alinitaka nimfuate nyumbani. Nilichukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba hakuna atakayenifuatilia. Akasema Tony. Baada ya muda Matayo akasema, Jeni ameuawa, yawezekana tangu Jumapili au kabla ya hapo, lakini Shamimu ameuawa jana jioni tena baada ya kuhojiana na wewe. Kwani kwa maelezo ambayo niliyoyapata kutoka kwa wale vijana ni kwamba mwili wake uligunduliwa mapema sana kabla hata watu hawajalala. Hii inanifanya niamini kwamba aliyemuua alimuona akizungumza na wewe. Lazima waliomuua ni waliomuua Jeni au wanafahamu kuhusu kifo cha Jeni. Don't worry, we'll find them, but right now take me somewhere. Akamaanisha kwamba usijali, tutawatafuta, tutawapata tu, lakini kwa sasa nipeleke sehemu. Akasema tena kumwelekeza Tony mara anapotaka kuelekea. Walifika katika baa moja ambayo ilikuwa na magari mengi nje, muziki mkubwa ukisikika, wakashuka na kuingia ndani ya ile baa. Watu walikuwa wengi, wengine wakicheza muziki na wengine wakipata kinywaji. Walipanda ngazi hadi ghorofa ya kwanza ambako kulikuwa kuna watu wengi sana wakipata vinywaji. Wakapanda hadi ghorofa ya tatu na waliwakuta watu wawili wakiwa wamejazia miili wakiwazuia. Kazi zenu? Akauliza mmoja wa wale mabaunsa. Nataka kuonana Santana. Una miadi naye? Akauliza mmoja wao. Hapana, mwambie Matayo mgodi na kutafuta. Tayari atakuwa ameshanijua. Akasema Matayo, na yule jamaa akaingia katika chumba fulani chenye mwanga mwekundu, na baada ya muda mfupi akatoka jamaa mmoja hivi mrefu mwembamba, alitembea haraka haraka sana. Matayo, akasema yule jamaa na kumkumbatia Matayo. Santana, akasema Matayo. Santana akawageukia walinzi wake. Muitazame vizuri sana hii sura. Sitaki siku nyingine mmemzuia hapa. Huyu ni mtu muhimu sana Dar es Salaam hii. Akasema Santana kwa ukali na kumkaribisha Matayo katika kile chumba alichokuwemo. Alikuwa na wanawake wanne waliokuwa wamevalia nusu utupu. Akawafukuza wote, akabaki na Matayo na Tony peke yake. Karibu sana Matayo, sikutegemea kabisa kukuona hapa. Umekuja lini? Santana kama ameuliza. Nimekuja leo mchana. Mambo yanakwendaje hapa? Akauliza Matayo. Hapa tunaendelea vyema kabisa. Nimefurahi sana kukuona Matayo, kwani wewe ni mgodi unaotembea na kila unapokuwa unanitafuta najua kabisa tayari mgodi umeshatema madini hapo. Alisema Santana huku akiwa anafungua mkebe wake na kutoa sigara kubwa akaiweka mdomoni na kuiwasha, alafu akawa amechukua nyingine na kumpa Matayo. Sigari? Oh no, thank you. Akasema hapana Matayo. Alisema Santana, nimekuja kwako, kuna kitu ambacho nahitaji. Au unahitaji nini safari Matayo? Sema chochote kile utakipata. Akasema Santana, I need 6 men highly trained and 2 must be snipers who never miss a bullet. Akamaanisha kwamba anahitaji wanaume 6 waliofundishwa vilivyo na wawili lazima wawe ni walenga shabaha ambao hawajai kukosa risasi hata moja. Akasema Matayo. Santana akapuliza moshi mwingi sana alafu akatabasamu na kusema, umewapata usijali. Unahitaji lini na wapi? Akauliza Santana. Nahitaji kesho asubuhi nyumbani kwangu. Waje na silaha kabisa? Akauliza Santana. Hakuna haja ya silaha. Santana akamtazama Matayo alafu akauliza, what is it this time? Akamaanisha kwamba vipi tunafanya safari hii? Come on Santana, just name your price. Akamaanisha kwamba mwamba, wewe sema bei yako ni ngapi? Akasema Matayo, Matayo, mimi siwezi kabisa kukupa gharama ni kiasi gani. Wewe mwenyewe utaona tu ni kiasi gani utanipatia. Wewe ni mtu wangu bana. Akasema Santana. Matayo akamtaka Tony aende garini akaleta sanduku lenye fedha. Santana, I need also some help. Akamaanisha kwamba anahitaji pia msaada mwingine. Akasema Matayo. Na baada ya Tony kuondoka, kumetokea mauaji wiki hii ya mtu mmoja anaitwa Arnold Msibi. Yule ni mtu wangu wa karibu sana. He is my man. Help me find those bastard killed him. Akimaanisha kama nisaidie, ni mtu wangu, nisaidie kupata wapumbavu waliomuua. Akasema Matayo na kumtazama Santana ambaye alivuta mkupuo mkubwa wa sigara akapuliza moshi mwingi kisha akasema, ninamfahamu Arnold na kifo chake kiliniumiza hata mimi. I didn't knew he was your man. I will help you find who killed him. Akimaanisha kwamba sikujua kama alikuwa ni mtu wako, sasa nitakusaidia kumpata aliyemuua. Mkono wangu ni mrefu sana na ninapata taarifa nyingi sana kila siku. Niachie nilifanyie ile kazi, alafu nitakupa majibu ni nani waliokuwa wamemuua Arnold. Akasema Santana.
Thank you Santana. Akasema Matayo akimshukuru Santana. Tony kama amerejea akiwa na sanduku lenye fedha. Tony akalifungua na kutoa mabunda kadhaa akaweka mezani. Tony, you are crazy. Akasema Santana kwamba wewe kichaa wewe. Kwa furaha baada ya kuyaona mabunda yale ya noti mezani. This is for you. Vijana nitawalipa mimi. Akasema Matayo kwamba hii ni kwa ajili yako, vijana atawalipa mwenyewe. Akasema Matayo. Santana kama amebonyeza kitufe fulani chini ya meza na mara akaingia mhudumu. We need drinks in here. Akamaanisha kwamba tunahitaji vinywaji hapa. Akasema Santana. Santana, sisi wakaaji kuna mara tunaelekea hivyo, tutawasiliana asubuhi. Asante sana. Let me walk you out Matayo. Akamaanisha kwamba je kusindikize. No need Santana. See you. Akamaanisha kwamba hakuna haja, tutaona wakati mwingine. Akasema Matayo na kumfanyia ishara Tony waondoke. Good to see you Matayo. Akasema kwamba nimefurahi kukuona Matayo. Akasema Santana baada ya kina Matayo kuondoka, waliingia katika gari lao na kuondoka mara pale. Sijawahi kabisa kufika mara hapa, akasema Tony. Unaonekana huu mtu wa ibada sana wewe. Sehemu kama hizi unapaswa kuzifahamu na kuingia mara kwa mara. Unaonekana huu mtu wa ibada sana. Sehemu kama hizi unapaswa kuzifahamu na kuingia mara kwa mara. Taarifa nyingi zinapatikana huku, akasema Matayo. Kinachonibana kuja sehemu kama hizi ni kazi, akasema Tony. Ukitaka kupata taarifa zote za kuhusu dawa za kulevya unazipata sehemu kama hizi hapa. Huku ndiko kuna kila kitu. Mtu kama Santana ana taarifa nyingi sana. Matayo akasema. Santana anashughulika na nini? Tony akameuliza. Money laundering, gambling, pia ana kikosi chake chenye watu wenye mafunzo ambao hutumiwa hata na serikali katika kazi mbalimbali za siri. Ni mtu mwenye kufahamu mambo mengi sana na anapata taarifa nyingi sana kwani mtandao wake ni mrefu mno. Ana ukaribu na viongozi wengi serikalini ambao anawasaidia katika kutakatisha fedha wanazokuwa naiba serikalini. Wakati mwingine kwenye hizi kazi unapaswa kuweza kufahamiana na watu kama hao ambao wanaweza kusaidia kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano, mwambie nisaidie kuweza kutafuta aliyemua Arnold Msibi. Umemwambia? Tony kauliza. Ndio, anafahamiana na watu wengi sana hapa jijini na atapata taarifa, akasema Matayo. Tunaelekea wapi? Akauliza Tony. Tunakwenda nyumbani alafu tukitoka hapo tutakwenda uwanja wa ndege kuwapokea Ruby na Paulo. Akasema Matayo, na simu ya Tony ikaita, alikuwa ni Stella akapokea. Hello Stella. Tony, naendeleaje? Akauliza Stella. Naendelea vizuri, vipi wewe? Ah, niko vizuri tu. Stella, I will have to call you back, niko barabarani hapa naendesha gari. Okay Tony. Akasema Stella na kukata simu. Safari ikaendelea kimya kimya hadi walipofika nyumbani kwa Matayo. Akaingia ofisini. Matayo akaenda tena kutazama ubao alikuwa amebandika picha, alafu chini ya picha ya Jani Mwarabu akawa amechora mshale na kuandika jina Shamimu, halafu akazungushia mduara mwekundu. Inakaribia saa 3:30, tunatakiwa kuelekea uwanja wa ndege kwani akina Ruby watafika hapa saa 4:30 za usiku. Akasema Matayo na kuchukua simu akampigia Dr. Nathaniel na kumjulisha kwamba anajiandaa kuelekea uwanja wa ndege kuwapokea akina Ruby. Tayari amekwisha zungumza na rais na ameshatuma watu wake hapo uwanja wa ndege kwa ajili ya kwenda kuwashughulikia watu wao pindi watakapokuwa wameshuka ndegeni, akasema Dr. Nathaniel. Ndege waliotegemea kuwasili nayo marafiki wawili wa Matayo Murumbi, Ruby pamoja na Paulo, iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere na saa 4:30 za usiku kama ratiba yake ilivyokuwa inaonyesha. Baada ya kukamilisha taratibu, Ruby na Paulo wakawa wameruhusiwa kuingia nchini. Katika sehemu ya kutokea abiria wanaowasili, Matayo Murumbi na Tony walikuwepo kuwapokea na kuwakaribisha Dar es Salaam. Karibuni sana Dar es Salaam, karibuni Tanzania, akasema Matayo baada ya kuwapokea. Asante sana Matayo, tunafurahi kurejea tena nyumbani, akasema Ruby. Paulo na Ruby hawakuwa peke yao, walikuwa wameongozana na watu wawili ambao walikuwa wametumwa na rais kuwasaidia ili wasipate tatizo lolote lile wakati wa kuingia nchini, vile vile kuingia na mizigo yao yote. Watu wale wakajitambulisha kwa Matayo kwamba walikuwa wametokea Ikulu, na Matayo akawashukuru kwa kuwasaidia wageni wake kuweza kuingia nchini bila matatizo yote yale. Nifikishieni shukrani zangu kwa rais tafadhali, akasema Matayo wakati wakiwa na gari na wale jamaa. Ruby na Paulo, huyu hapa ni mwenzangu anaitwa Tony Abraham. Matayo akafanya utambulisho. Tony, hawa ni wenzangu Ruby na Paul. Karibuni sana ndugu zangu, sina haja ya kuweza kuambia jisikieni nyumbani kwani tayari mko nyumbani, akasema Matayo, na watu wakawa wamecheka, kisha wakawa wamesaidiana kubeba masanduku yaliyopata 8 waliokuwa wamekuja nayo na kuyapakia ndani ya gari, halafu wakaondoka pale uwanjani. Poleni sana safari ndugu zangu, akasema Matayo. Asante sana Matayo, nina furaha ya ajabu sana kufika Tanzania leo. Ninajihisi kweli niko nyumbani. Niliondoka hapa Tanzania nikiwa darasa la 3 na toka wakati ule sijawahi kabisa kurejea tena Tanzania. Leo nina furaha ya ajabu kuwepo tena Dar es Salaam, japo siwezi tena hata kukumbuka mara tulipokuwa tukiishi, akasema Ruby.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka usirejee nyumbani muda huu wote hadi umekuwa mtu mzima? Hauna ndugu wa kuja kuwasalimu huko nyumbani? Akauliza Paul. Sababu zipo nyingi, masomo, kazi na hata kigezo cha uraia pia. Kama unavyojua kwa sasa hivi mimi ni raia wa Marekani na kuja nyumbani hadi nitafute nifuate taratibu kama mgeni. Hii inakuwa nipo uvivu sana wa kuja huku Tanzania. Na isitoshe wazazi wangu wote wamezikwa Marekani. Hii pia inanipa uvivu sana wa kuja Tanzania. Akasema Ruby. Ruby, wewe ni Marekani kwa makaratasi lakini damu yako ni ya Kitanzania. Hivyo hata kama wazazi wako wamefariki na kuzikwa Marekani, bado una ndugu zako wengi sana huku Tanzania ambao unahitaji kuja kuwasalimia. Kuna mambo mengi sana ambayo unaweza ukayafanya kwa nchi yako, na mojawapo ni kama hii hapa uliokubali kuja kuifanya. Tusisahau nyumbani. Wewe pole nimekuja nyumbani. Mimi pia ni kama Ruby, tuna miaka mingi sana sijarejea nyumbani. Nashukuru kwa ulifanya kuniita nije hapa kufanya kazi kwa ajili ya nchi yangu. Hili ni jambo jema sana na ni mwanzo mzuri pia. Kuanzia hapa nitakuwa nikija mara kwa mara nyumbani, akasema Paulo. Good, jamani nina furaha sana kufika kwenu. Asanteni sana kwa kuacha shughuli zenu na kuja kuungana nami hapa katika jukumu hili la umuhimu sana kwa ajili ya nchi yetu. Au usijali Matayo, kwa ajili ya nchi yetu tutafanya kila tunalowezekana, akasema Ruby. Wakafika nyumbani kwa Matayo akaribishwa. Hapa ni nyumbani kwangu ninakoishi na kila kitu kuhusu shughuli tunayokwenda kuifanya kitakuwa kipo hapa. Karibuni sana, akasema Matayo. Wow, jumba kubwa sana ili mimi nikadhani kwamba labda ni ubalozi wa nchi fulani hapa Tanzania. Akatania po na watu akacheka. Karibuni sana ndugu zangu, jisikieni nyumbani. Kila mmoja anaweza tu kujihudumia kinywaji anachokihitaji. Mimi ngoja basi niandae chakula. I know you guys are very hungry. Akionyesha kama unajua washikaji mna njaa sana. Akasema Matayo akameinuka. You need any help? Akaonyesha kama unahitaji msaada wote, akauliza Ruby. Itakuwa vyema, twende basi ukanisaidia jikoni wakati Tony na Paul akiwa wanaendelea kubadilishana mawazo hapo. Akasema Matayo na kumchukua Ruby wakaelekea zao jikoni kuandaa chakula. Matayo, hauna mfanyakazi wa kukusaidia humu ndani? Ruby akawa ameuliza. Ninao wafanyakazi ambao huishi hapa pindi mimi na pia tulikuwa tuko nje ya nchi, lakini nimewapa likizo ya muda ili kutupa nafasi ya kuweza kufanya kazi zetu kikamilifu bila hata kuingiliwa na mtu yoyote. Akasema Matayo akitoka katika friji na wakawa wameanza kuandaa chakula. Matayo, nimefurahi sana kuwepo Tanzania na pili kufanya kazi na wewe tena. Ni muda mrefu sana umepita hatujafanya kazi pamoja na sikuwa na mategemeo kama iko siku tutakuja tena kufanya kazi pamoja. Akasema Ruby. Hata mimi sikuwa nategemea kama ningeweza kufanya kazi hii tena. Hata nilipokuwa nimeombwa nirejee nyumbani kufanya kazi maalum sikuwa tayari, kwani ni wakati wa vijana wengine pia kuibuka na kutumikia taifa, kwani mimi tayari nimekwisha fanya mengi sana na wakati wangu wa kupumzika ulikuwa ni sasa. Baada ya kusikia hotuba ya rais wa Marekani na matamshi aliyokuwa ameyatoa kuhusu Tanzania, nilipatwa na hasira sana, tena kubwa mno. Nikaamua kuja nyumbani kufanya kazi niliyoombwa. Asi wewe tu ambaye ulikuwa umekerwa na matamshi ya rais wa Marekani, bali hata mimi pia nilikuwa nimekerwa mno. Na ndio maana uliponiambia nije sikujiuliza mara mbili mbili. Nikakubali mara moja. Nini hasa ambacho kinaendelea hapa nchini? Akauliza Ruby. Kuna mambo mengi sana mazito ambayo yanaendelea hapa, tutapata muda mzuri tu wa kuweza kufahamishana nini tumekuja kukifanya hapa baada ya kupata chakula. Akasema Matayo. Waliandaa chakula kisha wakawa wamekishambulia mara moja, kwani wote walikuwa na njaa. Baada ya kumaliza kupata chakula, Ruby na Paul kila mmoja akawa ameenda kuoga, halafu wote walikutana ofisini. Jamani, nafahamu kwamba mmechoka kwa safari kutoka Cairo, lakini hakuna muda wa kulala. Tutapumzika pale tutakapokuwa tumehakikisha kwamba tumemaliza kazi yetu, akasema Matayo. Tayari nyote mmekwisha sikia matukio yaliyokuwa yametokea mfululizo hapa nchini. Kwanza lilikuwa limeanza tukio la satellite tatu kulipuka kwa muda mfupi baada ya kurushwa. Kesho yake vinu vitatu vya kuzalisha umeme vya nyuklia vikawa vimeripuka. Siku hiyo hiyo moto ukawaka katika mitambo ya kupokelea gesi asili Mtwara. Matukio yote haya yamefuatana na yote yamelenga katika sehemu muhimu za kiuchumi. Ukiangalia satellite zile tatu zimegharimu fedha nyingi sana hadi kukamilika kwake, na faida zake zingelikuwa ni kubwa sana kwa nchi kama zingeweza kufanikiwa kufika anga za juu. Kwa satellite moja ilikuwa ni kwa ajili ya ulinzi, nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya kuainisha sehemu zote za madini hapa nchini, nyingine ni kwa ajili ya mawasiliano. Kwa bahati mbaya satellite hizo zote hazikufanikiwa kufika anga za juu na zikalipuka muda mfupi tu baada ya kurushwa. Ni hasara kubwa sana nchi yetu imepata. Tukiacha faida za satellite tuje katika vinu vya nyuklia vya kuzalisha umeme. Tanzania kwa sasa hivi ni nchi yenye uchumi mkubwa kuliko zote barani Afrika. Ukuaji huu wa uchumi umechangiwa na uwekezaji mkubwa sana ambao Tanzania imeufanya katika sekta muhimu za uchumi, hasa nishati ya umeme na gesi, barabara, reli na kadhalika. Hivi sasa Tanzania ndo nchi ambayo inatajwa kuwa na viwanda vingi zaidi kuliko vyote barani Afrika. Viwanda hivyo vyote vinahitaji umeme wa uhakika. Mlipuko uliokuwa umetokea katika vinu vitatu vya kuzalisha umeme wa nguvu za nyuklia umesababisha kukosekana kwa megawatt zaidi ya 30,000 za umeme katika gridi ya taifa. Kama hiyo haitoshi, mitambo ya kupokea gesi asili inayochimbwa baharini nayo pia ikakumbwa na dhahama la moto na kulipuka na kuongeza ukubwa wa tatizo. Viwanda vingi vinatumia gesi na kukosekana kwa umeme na gesi kutapelekea viwanda vingi sana vipunguze uzalishaji na hivyo mapato ya serikali kupungua. Bidhaa zitapanda bei kutokana na kuzalishwa kwa gharama kubwa sana, kwani italazimu viwanda vianze kutumia umeme wa mafuta kuweza kujiendesha. Hii itaongeza ugumu wa maisha kwa wananchi. Kwa ujumla, matukio haya yote matatu yanadhoofisha uchumi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa sana. Mata akanyamaza, akameza mate, akalainisha koo, kisha akaendelea. Baada ya matukio haya matatu kutokea, tunajiuliza, je, ni ajali au ni hujuma? Akanyamaza tena kwa sekunde kadhaa na akaendelea. Ni vigumu sana kujibu maswali haya kwa haraka hadi pale uchunguzi wa kina utakapokuwa umefanywa. Hivi sasa wataalamu wa sekta hizo zote wamekwisha anza uchunguzi wa kitaalamu kubaini kilichotokea na kusababisha matukio yale yote kutokea. Kwa taarifa nilionayo, tayari wataalamu kutoka nje kama vile China na Japani tayari wapo nchini ili kuweza kusaidiana na wataalamu wetu kufanya uchunguzi wa kina wa matukio haya. Ukiacha uchunguzi huo wa kitaalamu, vyombo vingine vya uchunguzi pia vimeanza kufanya uchunguzi wa kijinai ili kubaini kama kulikuwa kuna hujuma yote katika matukio matatu. Baada ya uchunguzi wa kina, taarifa itatolewa na tutajua nini ambacho kilichotokea. Matayo akatulia kidogo. Nchi ya Tanzania kwa sasa hivi inatajwa kama nchi yenye kiwango kikubwa sana kabisa cha rushwa, hivyo kama matukio haya ni hujuma, basi kuna uwezekano watu waliofanya hujuma hizi watakatumia fedha kuweza kupindisha mambo na ukweli usijulikane. Ni kutokana na hilo, rais alikuwa amemwagiza mkurugenzi wa idara ya ujasusi Dr. Nathaniel Moshi kuunda kikosi maalum cha siri chenye watu wazalendo wenye ujuzi na uwezo mkubwa wa kuweza kulichunguza swala hili na kubaini ukweli. Dr. Nathaniel kwa kupitia mkurugenzi wangu wa zamani Mzee Mesha Kijumbo wakafanikiwa kuweza kunipa taarifa hizi na kuniomba nije Tanzania kuongoza kikosi hicho cha siri. Awali sikuwa tayari kuingia tena katika shughuli hizi, lakini baada ya kusikia matamshi ya kejeli ya rais wa Marekani kuhusu Tanzania katika hotuba aliyokuwa ameitoa, nilipatwa na hasira sana kali mno. Nikaamua kuja kupambana kwa ajili ya nchi yetu. Nawashukuru sana ndugu zangu, kwani nilipokuwa nimewapigia simu kuomba mje kuungana na mimi katika operesheni hamkujiuliza mara mbili mbili, nyote mkakubali kwa moyo mmoja. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ni kufanya uchunguzi kuhusiana na haya matukio matatu na kujua kama ilikuwa ni ajali au kuna hujuma ndani yake, na kama ni hujuma, nani walifanya hujuma hiyo na kwa nini. Tunataka kulichimba suala hili kwa undani mkubwa sana, ndio maana kikosi hiki kimepewa jina la kikosi cha siri. Mambo yetu tunapaswa kuweza kuyafanya kwa usiri mkubwa sana ili tusigundulike, kwani hata ndani ya idara ya ujasusi wa taifa hakuna anayefahamu kama kuna kikosi kama hiki ambacho kimeundwa kufanya uchunguzi zaidi ya mkurugenzi. Ndugu zangu, kwa kiasi kikubwa sana hata mimi nashawishika kuamini kwamba kilichotokea ni hujuma. Kwa hiyo tunapaswa kuweza kufanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunagundua ni nani amesababisha hujuma hii. Hii ndo kazi kubwa iliyoko mbele yetu tunayotakiwa kuweza kuifanya, akasema Matayo. By the way, sikuwa nimewajulisha kuhusu Tony. Huyu ni mwenzetu, tutakuwa tuko naye katika operation hii. Yeye ni jasusi wa asili, anafanya kazi zake gizani, akasema Matayo. Guys, can I smoke in here? Akauliza Paul kama anaweza kuvuta sigara pale ndani. Bila shaka, akasema Matayo, na Paul akawasha sigara yake akavuta mkupuo mmoja mkubwa kisha akasema, Matayo, nimekuelewa vyema kabisa kwa kilichokitueleza. Kwa mtazamo wangu hata mimi nakubaliana na mawazo yako kwamba matukio ni hujuma, kwani ukiyachunguza yamefuatana sana. Kuna uwezekano matukio haya yote matatu yametekelezwa na kundi moja, kwani kwa sehemu zote ambazo zimekumbwa na majanga haya ni sehemu nyeti sana na ambazo ili uweze kuzihujumu lazima uwe na mtandao mkubwa ndani ya serikali. Hivyo naamini waliofanya hujuma hizi wanashirikiana na watu ndani ya serikali au ni watu walio ndani ya serikali, kwani lolote linawezekana. Siku hizi watu wanachojali ni fedha tu, kwa hiyo lazima tujue kwamba tunawatafuta watu hatari kabisa. Huu lazima ni mtandao mpana kabisa, akasema Paulo. Kuna kitu mimi ambacho nimekiona hapa na nimekuwa nikitafakari kutoka matukio yalipokuwa yameanza kutokea. Nimekuwa nikitafakari kwamba satellite hizi zilikuwa zimeundwa na kampuni ya kigeni, nadhani kwamba ni kampuni kutoka China kama sijakosea, akasema Ruby. Ndio, ni kampuni kutoka China, akajibu Matayo.
China wana satellite zaidi ya 300 katika anga za juu, wakitanguliwa na Marekani yenye satellite zaidi ya 600. Kwa uchunguzi wa haraka haraka niliokuwa nimefanya, kampuni ya China wameweza kutengeneza karibu nusu ya satellite ambazo China ilikuwa imezirusha angani, na vile vile wametengeneza satellite katika nchi nyingine pia. Kwa hiyo basi hii ni kampuni kubwa yenye uzoefu wa kutosha na teknolojia kubwa katika kutengeneza satellite. Kinacholeta ukakasi kama kampuni ni magwiji katika utengenezaji wa satellite. Nini kimetokea hapa Tanzania? Ninavyofahamu kwa makampuni kama haya, wanapokuwa wanapewa kazi, wanajitahidi kufanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa ili kuzidi kujitangaza, kuaminiwa na kupata kazi nyingine nyingi zaidi. Kwa hiki ambacho kilichotokea, kampuni lazima itatiliwa shaka uwezo wake au teknolojia yake ya kutengeneza satellite. Hivyo kuna uwezekano isiendelee kuaminiwa na kupewa kazi zaidi ya kutengeneza satellite kwingineko duniani. Ninaanza kuhisi kwamba yawezekana hujuma hii haijafanywa na watu kutoka ndani ya nchi. Yawezekana hujuma hii imeratibiwa na watu kutoka nje ya nchi na wakatumia aidha wa Tanzania au kuwapachika watu wao katika mradi huu hapa wakafanya hujuma hii. Hayo ni mawazo yangu, akasema Ruby. Ruby, mawazo yako yana mantiki kubwa, lakini wanaoweza kufanya hiyo ni washindani wa kibiashara wa kampuni hapa ambao lengo lao kubwa ni kampuni hapa isiaminiwe tena na kuendelea kupata kazi sehemu mbalimbali duniani, akasema Ruby. Sawa. Tutafanya mpango ili tuonane na meneja wa mradi huo, tumhoji kuhusu kampuni yake na kama anahisi kuna maadui zao kibiashara. Lakini kabla hatujafika huko, kuna picha ziko hapa ubaoni, akasema Matayo na kuelekea ubaoni. Kabla sijaanza kuzielezea hizi picha, hebu naomba niwajulishe kwamba mwenzetu Tony alipata matatizo kubwa sana wiki iliyopita. Alikuwa anatakiwa kufunga ndoa Jumamosi iliyopita na kila kitu kiliandaliwa. Kwa bahati mbaya bibi harusi hakutokea kanisani. Hey jamani, pole Tony, usijali, hiyo ni mitihani tu ya maisha. Mtegemee Mungu atakusaidia, akasema Robi. Pole Tony, akasema Paulo. Asanteni sana, akajibu Tony. Baada ya tukio hilo kutokea, Matayo akaendelea. Tuliamua kwenda kufungate katika kisiwa cha Karen. Fungate? Ruby akashangaa. Ndio. Nilikwenda Fungate, akasema Tony. Ulikwendaje Fungate bila kufunga ndoa? Alijibu Ruby. Si fungate kama la wanandoa, bali nilikwenda kutuliza akili tu, kwani tayari gharama zote za fungate zilikuwa zimekwishalipwa. Hivyo sikuona sababu ya kuweza kuacha kwenda. Nikamtafuta mmoja wa marafiki zangu wa kike, akajifanya kwamba mke wangu, tukaenda zetu fungate. Akasema Tony, wao, hilo ni fungate la karne. Akasema Pona huku akiwa anacheka. Ruby, tukitoka hapa na sisi tuende fungate bwana, kwani siku hizi hata marafiki pia wanaruhusiwa kwenda fungate wewe. Akasema Po huku akiwa anacheka. Acha utani Po, akasema Matayo. Ah, sorry. Akajibu Po na Matayo ameendelea. Akiwa katika fungate lake kisiwani, kuna jambo ambalo niligundua kisiwani hapo. Tony, hebu naomba uelezee kwa undani akina Ruby kuhusu swala la kule kisiwani. Tena akasimulia kila kitu alichokuwa amekigundua kule kisiwani. Baada ya kurudi Dar es Salaam, nikawa nimefanya uchunguzi kwa watu wale ni akina nani, na kwa kutumia picha zao nikawa nimefanikiwa kuweza kuwafahamu. Wa kwanza ambaye ni huyu hapa anaitwa Jane Mwarabu. Huyu ni daktari katika hospitali kuu ya macho. Wa pili ni Profesa Julius Msobe, yeye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha sayansi, na wa mwisho ni anaitwa Elizabeth. Good, akasema Matayo huku akielekea ubaoni na Tony akaendelea kukaa. Tony hakuishia hapo, akaenda mbali zaidi, akagundua kwamba Jane Mwarabu na Profesa Julius walikuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu. Pamoja na kuwa na mahusiano na Profesa Julius, lakini Jane akapata pia bwana mwingine anaitwa Roberto Chuma ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana hapa jijini. Na kwa mujibu wa uchunguzi aliofanya Tony, huyu jamaa amemfanyia Jane Mwarabu mambo makubwa sana kama vile kumjengea jumba kubwa sana, akamnunulia magari na kadhalika. Kitendo cha Jane na mpenzi wake Julius kuoa pamoja ilitufanya tukamuhisi Roberto Chuma kuhusika na mauaji hayo. Tunahisi yawezekana labda ukawa ni wivu wa kimapenzi au vinginevyo. Lazima mtajiuliza kwa nini jambo hili limekuja katika ubao wetu. Jambo hili limekuja ubaoni kwetu baada ya Tony kugundua kwamba Profesa Julius Msobwe alikuwa ni mmoja kati ya wanasayansi wa Kitanzania ambao walikuwa wameshirikiana na wanasayansi kutoka nchini China kuunda satellite. Serikali ilichagua wanasayansi wachache ili wapate ujuzi mkubwa zaidi wa masuala haya ya utengenezaji wa satellite kutoka kwa wanasayansi wa Kichina, na yeye kama mhadhiri akawa ni miongoni mwao. Tunachunguza tukio la kulipuka kwa satellite tatu na hapo nagundua kwamba kuna mmoja kati ya wanasayansi aliyeshiriki katika kutengeneza satellite hizo ameuawa kwenye mapango yaliyoko katika kisiwa cha Karen ambako hakuna mtu yeyote yule ameweza kugundua. Hii inaamsha hisia mpya kwamba inawezekana labda mauaji hayo ya Profesa Julius yanaweza kuhusishwa na tukio la kulipuka kwa satellite. Ili kupata majibu ya kweli kuhusiana na kifo hiki cha Jane na Julius, Ni lazima tumpate muuaji. Kama tukifanikiwa kuweza kumpata muuaji na wa mwanasayansi huyu mbobezi katika sayansi ya anga, basi tutaweza kujua kama mauaji yake yanahusiana na tukio lile. Hivyo basi mpaka hapo tutakapompata muuaji, Arubato Chuma anabaki kuwa ni mshukiwa wetu mkubwa sana mauaji haya. Akasema Matayo na kunyamaza kwa muda kidogo, kisha akaendelea. Ili kupata taarifa za kuhusu Jeni Mwarabu, ilimlazimu Tony kwenda katika hospitali kuu ya macho alikokuwa akifanya kazi Jeni Mwarabu ili kupata taarifa zake, na pale alipokuwa ameelekezwa kwa mtu ambaye ni rafiki yake mkubwa na Jeni anaitwa Shamimu, na huyu ndiye alikuwa amempa taarifa zote za Jeni. Baada ya kunielezea kuhusu jambo hili, niliona itakuwa ni vyema kama tukienda kuonana tena na Shamimu ili atueleze zaidi kuhusiana na Jeni Mwarabu, lakini tulipofika pale kwake tukakuta kuna msiba. Shamimu aliuawa jana usiku. Kwa mujibu wa maelezo tulikuwa tumeyapata ni kwamba aligunduliwa alikuwa amekufa muda mfupi baada ya Tony kuonana naye. Akasema Matayo. Kifo hiki cha Shamimu kinazidi kukoleza mafuta kwenye moto, kwani sasa tuna uhakika kabisa kwamba Shamimu aliuawa na watu waliokuwa Jeni Mwarabu na walifanya hivyo ili kumzuia asiweze kuhojiwa kuhusu Jeni. Akasema Matayo. Kifo hicho pia kinatufanya tuamini kwamba tayari Tony atakuwa anajulikana na hata alipokuwa amekwenda kuonana na Shamimu alikuwa akifuatiliwa bila mwenye kufahamu. Akasema Robi. Nilichukua kila aina ya tahadhari kuhakikisha kwamba hakuna anayefuatilia, akasema Tony. Tony, siku hizi teknolojia imekuwa kubwa sana. Watu hawa lazima walikuona wakati tunazungumza na Jeni, na ndio maana wakaamua kumuondoa kabisa ili taarifa za kuhusu Jeni Mwarabu zisiweze kujulikana, akasema Paulo. Okay guys, bado Roberto anaendelea kuwa mshukiwa wetu nambari 1 katika mauaji haya yote. Uchunguzi unaanzia kwake. Kesho asubuhi tutaanzia kwake. Tunatakiwa kumchunguza kwa kina sana tupate taarifa zote za familia yake. Tujue kila ambacho anachokifanya na kila anakokuwa anakwenda. Tuwafahamu watu wote anaokutana nao. Tuzifahamu biashara zote anazokuwa anazifanya na kila kitu kinachomhusu Arubato tukifahamu. Po, wewe ndiye utakayeweza kuwezesha haya yote kuweza kufanyika. Wewe ndiye ambaye utakayehakikisha kwamba tunapata picha za matukio yake yote. Kila anachokuwa anakifanya lazima tukijue. Kuna gari tayari ambayo tumekwisha linunua na kesho asubuhi tunakwenda kulichukua. Utalifunga mitambo yote itakayokuwa inasaidia katika kuunganisha na ofisi kuu ambayo ni hapa. Kuna vijana 6 ambao tutakuwa nao, hawa watatusaidia katika operation hii hapa. Wawili utakuwa nao Po, na wawili nitakuwa nao mimi, na wawili wale watakabaki wadungaji na watakuwa ni kwa ajili ya kutoa msaada kila pale utakapokuwa unahitajika. Tony, wewe tayari unafahamika na hawa jamaa, hivyo utakuwa hapa na Ruby mkiongoza operation hii nzima kutokea hapa. Mimi na vijana niliowachukua kwa Santana tutakuwa tuko field, akasema Matayo. Nimekuelewa Matayo, lakini kuna jambo ambalo nataka tushauriane. Kwa kuwa gari ambalo umelinunua linahitaji kufungwa vifaa ili kuliweka lifanye kazi tunayohitaji na itachukua karibu siku nzima, tutawezaje kuweza kumfuatilia Roberto Chuma kesho? Akauliza Paul. Kwa kuwa hatuna muda wa kupoteza, mimi na vijana tutamfuatilia kujua kila anachokuwa anakifanya wakati wewe ukiendelea kuandaa hilo gari. Nadhani tumeelewana jamani, akasema Matayo. Tumeelewana Matayo, kazi ianze, akasema Ruby, na mara moja maandalizi yakawa yameanza kuandaa ofisi, kwani vifaa vingi vilivyokuwa vinahitajika walikuwa navyo tayari. Saa 12 za asubuhi tayari Matayo na timu yake walikuwa wamekwisha amka kujiandaa kuianza kazi. Saa 12 dakika 15 Santana alimpigia simu Matayo kumjulisha kwamba tayari yeye na vijana wake wamekwisha wasili, wako katika geti la nyumba yake. Matayo huyu akawaeleza walinzi wa waruhusu waingie ndani. Hazikupita dakika 2 gari la Santana likafunga breki mbele ya kibaraza cha nyumba kubwa la bwana Matayo. Matayo akatoka akawapokea wageni wake. Santana alikuwa ameongozana na vijana 6 kama Matayo alivyokuwa amemwomba. Matayo, nadhani sijachelewa eh? Akasema Santana. Karibu sana Santana, usihofu hujachelewa, akajibu Matayo huku akiwa anasalimiana na wale watu ambao walikuwa wameongozana na Santana, kisha akawakaribisha sebuleni. Matayo ni vijana wangu mahiri kabisa ambao ninawaamini na kuwategemea. Nimekupa watumie kwa kuwa ni wewe mtu wangu wa karibu sana. They are all highly trained. Akamaanisha kwamba wote wamefunzwa vilivyo, akasema Santana. Nashukuru sana Santana. Nadhani kila kitu tulikwisha kiweka sawa. Hivyo mimi na wewe hatuna cha ziada kwa muda huu, nitaendelea na vijana, akasema Matayo. Sawa Matayo, mimi ninaondoka na kama ukihitaji msaada zaidi unijulishe muda wote, nitakusaidia, akasema Santana na Matayo kama msindikiza nje. Matayo, kuhusu lile swala ambalo umeniomba la mauaji Arnold, ninalifuatilia na nitakapopata taarifa nitakujulisha, akasema Santana. Akaagana na Matayo akaondoka zake. Matayo akaja sebuleni.
Jamani, karibuni sana. Nimefurahi kuwaona kama mlivyokuwa mmeelezwa na Santana kwamba ninahitaji vijana kwa ajili ya kazi na ameniletea ninyi ambao kama alivyosema ni chaguo lake la kwanza. Mimi naitwa Matayo Mulumbi, na kwa kuwa muda unakimbia tutaendelea kufahamiana tu mbele ya safari, lakini kwa ufupi tu nahitaji katika kazi fulani. Kuna watu ambao nawafuatilia, hivyo nahitaji watu wa kunisaidia. Nitawagawa katika makundi matatu ya watu wawili wawili. Kuhusu malipo, mimi ndiye ambaye nitakayewalipa na si Santana, hivyo tegemeeni malipo manono sana, ila nawataka muwe na bidii katika kazi na mfuate maelekezo nitakayokuwa nawapa. Ninao pia wenzangu watatu ambao ninashirikiana nao na mtafanya nao kazi pia. Kazi hapa haina muda maalum, ila inaweza kuchukua wiki moja, mbili au hata mwezi, itategemeana na ufanyaji kazi wetu. Kwa tahadhari ni kwamba kazi hii ni ya hatari sana, inahitaji umakini mkubwa mno. Akasema Matayo. Matayo, kazi za hatari ndo zetu hizo, hivyo hata usihofu kabisa kuhusu sisi. Ni kazi gani ambayo unataka tukusaidie? Akauliza mmoja wao. Kuna watu ambao nawatafuta, they are professional and dangerous. Akimaanisha kwamba ni wataalamu na watu hatari sana. Akasema Matayo. Si tuko tayari kufanya kazi katika mazingira yote, mradi kuwe na malipo tu ya uhakika. Kuhusu malipo msihofu, milioni 20 kila mmoja endapo kama tukimaliza kazi hapa salama. Are you ready guys? Akauliza Matayo na wote wakawa wametabasamu. We are ready, akasema mmoja wapo ambaye wenzake walikuwa wamemuita kwa jina la Papi Gosugosu. Good, I say, kumbe Papi Gosugosu aliingia hapa kwa kina Matayo Mulumbi. Ambacho nikukumbusha msikilizaji, simulizi ni baada ya Peniela ndo ikafuata hii simulizi ya kikosi cha siri. Kwa hiyo simulizi nyingine zile mbele kule ukimwona Papi Gosugosu pamoja na Ruby pamoja na kina Agai Sempa na watu wengine, ilikuwa ni simulizi ambazo zilikuwa zimetokea mbele ya hii simulizi ya kikosi cha siri. Kwa ni kwamba baada ya simulizi ya Peniela ni kwamba alipomaliza ile mkasa wa Peniela, Matayo na Mulumbi akawa ameoana na Peniela, na ndipo akawa amefanya kupata ile antidote ya sumu ambayo ilikuwa imetengenezwa na akawa ni matajiri wakubwa sana. Wakaenda kupumzika na kufanya maisha mengine. Lakini ndipo baada ya pale ikawa imekuja mission kama hii. Kwa yule unayemfahamu Papi Gosugosu umsikiliza mbele sana. Na yeye alikuwa anataka kujua ilikuwaje Matayo Mulumbi akutana na Papi Gosugosu na vitu kama hivyo. Lakini ndo hawa hapa kwamba katika kundi alilopewa na Santana kuja kumsaidia Matayo Mulumbi ndiko anapatikana mtaalamu wa kuita Papi Gosugosu. Mambo yalikuwaje mpaka wakawa ni wale watu wa kushibana, kufa na kuzikana. Ukitaka umguse pabaya mtaalamu Matayo Mulumbi huko mbele, basi mguse huyu mtu akuita Papi Gosugosu, atakufanya kitu kibaya sana. Na ukitaka uumizwe na Papi Gosugosu, basi mguse Matayo Mulumbi au ingia kwenye njia ya Matayo Mulumbi, utakutana na Papi Gosugosu atakufanya kitu kibaya sana. Ilikuwaje mpaka wakawa na ile bondi kubwa kiasi kile? Cha kufanya kako kutulia, kwa sababu ndo kwanza tuko katika sehemu ya 5 na simulizi ndo kwanza inaanza. Na kukumbusha tu kwamba tukimaliza sehemu ya 5, sehemu ya 6 iko ndani ya SMX Hub. Endelea kupata picha kamili ya Papi Gosugosu, Matayo Mulumbi, Ruby, ikapo tuseme hii timu ilitengenezwaje mpaka ikawa ni bondi ya kufa na kuzikana. Endelea kubaki na mimi. Kama unatumia iPhone au huwezi ukaipata SMX Hub, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Njoo pale tukufanyie mchakato wa kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri. Kwa nini usubiri simulizi kama hii? Kuna simu za kusubiri na nyingine sio za kusubiri. Fanya hivyo sasa hivi, sema tu unahitaji kikosi cha siri pale WhatsApp, basi mara moja utapewa maelekezo jinsi ya kuweza kuipata. Na uzuri ni kwamba jinsi ya kuipata, kama ni kulipia basi utalipia kuanzia sehemu ya 6 na kuendelea mbele. Zilizosikiliza tunaweka pembeni kwa sababu tumeshasikiliza. Kwa unalipia zilizobakia tu. Na pia kuna bei ya rejareja. Unaweza ukataka sehemu ya 6 ukalipia kwa bei ndogo tukasikiliza, ukimaliza unachukua sehemu ya 7, ukimaliza unachukua sehemu ya 8, au ukataka zote kwa pamoja, basi unakuwa unapewa utaratibu mzuri kule. Na ndivyo ilivyo ndani ya SMX App pia. Kule unajihudumia, yani huna haja ya kuongea na mtu yote. Ukiingia ndani ya SMX App unachagua kama nataka sehemu ya 6, unalipia sehemu ya 6, nataka sehemu ya 7 unalipia 7, unasikiliza, ukimaliza unalipia inayofuata mpaka unapomaliza. Yaani haina kusubiri muda wote unaojisikia kulipia, basi unalipia, unasikiliza, maisha yanaendelea. Basi tuwe pamoja msikilizaji, tumalizie kwa uzuri kabisa sehemu hii hapa ya 5. Tunaendelea. Papi Gosugosu walimuita kwa jina hilo. Good. Akasema tena kwenda ofisini alikokuwa Tony na Paul wakimalizia kuweka sawa baadhi ya vitu. Everything okay guys? Akauliza Matayo. Kila kitu kiko sawa, kuna mambo Paul alikuwa anamalizia hapa, akasema Tony. Good. Tony, utakwenda na Paul kufuatilia lile gari ambalo tulikuwa tumenunua jana na kuleta hapa ili Paul aweze kuliandaa kwa ajili ya kazi. Vijana wa kutusaidia tayari wameshafika na mtaongozana na vijana wawili na wengine wanne nitakuwa nao. Gari litakuwa limewekewa namba bandia ambazo ziko gereji kwangu. Mtakapotoka hapa mtatumia moja kati ya gari langu, kuna gari kadhaa hivi gereji. Usitumie gari lako kwani inaonekana tayari kwamba hawa jamaa wanakufahamu na wanakufuatilia, hivyo unapaswa kwa kila namna kuwakwepa. Akasema Matayo na kutoka akawafuata wale vijana wa Santana. Nani kati yenu ambaye ni mdunguaji? Akauliza Matayo na wadunguaji wakasimama.
Nanyi mtakuwa katika gari lenu peke yenu. Gosugosu na Mkindo nitakuwa nanyi katika gari langu. Victor na mwenzake hapo mtakuwa katika gari la kamera, mkisaidiana na Po, na mtafuata maelekezo yake atakayowapa. Akasema Matayo na kuwachukua wale wadunguaji wawili hadi gereji, akawachagulia gari la kutumia. Kisha akawapeleka katika chumba walichokuwa wamehifadhi silaha, akawapa silaha. Bunduki mbili za masafa marefu na bastola mbili mbili. Ninyi mtakuwa mnafuatilia gari letu kwa nyuma mkiweka umbali mdogo ili watu wasijue kama mnatufuata. Kwa leo hatutakuwa na vifaa vya mawasiliano hadi kesho, hivyo tutatumia tu simu kuwasiliana. Msifanye chochote kile bila maelekezo yangu, akasema Matayo. Baada ya kumaliza akarejea tena ofisini na kuaga wenzake. Kazi inaanza. Leo tunaanza na Lubato. Wakati sisi tukiwa tunamfuatilia, ninyi pia mtakuwa mnaendelea kutafuta taarifa zake mbalimbali, akasema Matayo na kuchukua silaha na vifaa vya kazi, akatoka na kuingia garini, safari kaanza. Roberto Chuma, nyote mnamfahamu right? Akauliza Matayo. Hakuna asiyemfahamu Roberto hapa mjini, akasema Gosugosu. Yeye ndiye ambaye tunayeanza kumfuatilia leo. Tunaanzia nyumbani kwake na kwenda naye katika mizunguko yote. Tunamchunguza kila anachokifanya. Tunachunguza mienendo yake yote ya siku, akasema Matayo. Sawa boss, akasema Gosugosu ambaye alikuwa amekaa katika usukani. Gosugosu, kabla ya kujiunga na Santana ulikuwa wapi? Akauliza Matayo. Nilikuwa napigana vita. Vita ya wapi? Akauliza Matayo. Nilikuwa napigana vita na serikali ya Kongo. Ulikuwa katika kikundi cha waasi? Matayo akamuuliza. Ndio, nilikuwa kamanda katika kikundi cha waasi na nilikuwa nimeendesha mapambano na serikali kwa muda wa miaka 12. Kwa nini uliachana na waasi na kuja Tanzania? Akauliza Matayo. Majeshi ya Tanzania yalikuja Kongo na kutuchapa kisawasawa, tukasambaratika na kukimbilia misituni ambako tuliishi kama wanyama. Ndipo tulipoamua mimi na wenzangu hapa watatu kuja Tanzania. Tulikuwa na bunduki na risasi za kutosha, tukaingia Kigoma huko na kuanza shughuli za ujambazi wa kutumia silaha. Wenzangu waliuliwa na polisi, nikasalimika na kukimbia kwenda kujificha. Ndipo nikawa nimekutana na mtu mmoja hivi akanishauri nije Dar es Salaam, kuna kazi nyingi sana za kufanya. Nilipokuja nikaendelea na tena shughuli zangu za ujambazi hadi pale nilipokutana na mtu alinipeleka kwa Santana ambako ndiko nimetulia mpaka leo nafanya naye kazi. Na vipi kuhusu wewe? Akauliza Gosugosu. Kumbe umepitia mambo makubwa sana, akasema Matayo. Nina uzoefu mkubwa sana mapambano, akasema Gosugosu. Good. Nimefurahi sana kukufahamu Gosugosu. Ninapenda watu kama wewe. Mikindo, wewe ulikuwa wapi kabla ya kuungana na Santana? Akauliza Matayo. Mimi nilikuwa jeshi la polisi, lakini nikaondolewa kwa kosa la kuazimisha silaha iliyokuwa imekwenda kutumika katika uhalifu. Kwa bahati mbaya jamaa nilikuwa nimewazima silaha hiyo waliuawa na silaha ikawa imekamatwa. Nilifukuzwa jeshi na kufungwa gerezani, na nilipokuwa nimetoka sikuwa na mahali pa kwenda. Sikupata kazi ya kufanya, nikawa nimejiunga na Santana. Hivi sasa nimetulia tu kule nafanya kazi zangu vizuri, akasema Mikindo. Good, so you are all professionals, eh? Sitaki kosa lolote ile katika operation hii. Tunaofuatilia na watu hatari sana, hivyo kosa dogo sana linaweza kusababisha madhara makubwa kwetu. So who are you, Matayo? Are you a spy, drug lord or something? Gosugosu kama ameuliza kwamba wewe ni nani Matayo, kwa hiyo wewe ni mpelelezi, muuza madawa kulevya au kitu chochote kile, nani? The least you know about me the better. Tunaanzia nyumbani kwa Roberto Chuma. Alichomjibu ni kwamba ukijua kidogo kuhusu mimi inakuwa ni vizuri zaidi, ili ukijua zaidi itakugharimu. Akasema Matayo na safari ikaendelea. Roberto anaishi mtaa huu, akasema Gosugosu alipokuwa ameingia katika mtaa uliotulia sana katika makazi mapya nje kidogo ya jiji. Kumetulia sana huko ese. Umewezaje kujua mara na kuishi Roberto? Jiji hili ni la kwetu na matajiri wote wa jiji tunawafahamu, akasema Gosugosu. Nyumba ya Roberto ni ile pale yenye ukuta wa rangi ya kijani, akasema Gosugosu. Na Matayo akawa ametoa kamera akaanza kupiga picha akiwa ndani ya gari ambalo lilikuwa na vioo vyeusi. Wakapita nyumba ile taratibu sana. We need to know if Alberto is still in here or not. Akasema kwamba tunahitaji kujua kama Alberto yuko bado hapa wameondoka. Akasema Matayo. Ngoja nikachunguze, akasema Mkindo. Gosugosu akasimamisha gari, Mkindo akawa ameshuka na kutembea taratibu akarejea nyumbani kwa Roberto. Jumba la Roberto Chuma lilikuwa limezungushiwa ukuta mkubwa wa rangi ya kijani na juu yake kulikuwa kuna nyaya za umeme kwa ajili ya usalama. Getini kulikuwa kuna kamera za ulinzi. Bila uoga wowote ule Mikindo akaenda mpaka pale getini akagonga, na baada ya dakika mbili mlango mdogo wa pembeni ukawa umefunguliwa na kijana mmoja alikuwa amevalia fulana nyepesi nyeupe na suruali ya jinsi rangi ya blue na miguuni alikuwa amevaa kanda mbili nyekundu. Habari yako kaka, akasema yule kijana. Nzuri kabisa mani, naomba kuulizia kwa mzee Makwaza ni hapa? Hapana, si hapa. Nenda hadi mwisho wa mtaa hapa utakuta nyumba yenye rangi ya kijani, alafu na matofali yamepangwa nje ndo hapo. Oh, sawa sawa, nashukuru sana. Walikosea kunielekeza eh?
Akasema yule kijana na kufunga mlango. Mkindo akawa ameondoka kurejea garini. Nimeziona gari zake zote ziko ndani. Bado inaonyesha kwamba Arubato Chuma yuko mle ndani, akasema Mkindo. Inaonekana mnamfahamu Arubato sana hadi gari zake. Arubato tunamfahamu sana. Huwaga anakuja mara nyingi sana pale kwa Santana kufuata wanawake. Anapenda wanawake? Huo ndo udhaifu wake mkubwa ese. Anapenda wanawake kupindukia. Matayo akiwa na kiona mbali aliangalia nyumbani kwa Arubato akaona geti likifunguliwa na ikatoka gari moja aina BMW rangi nyekundu. Kuna gari inatoka pale mlangoni, je ni yeye? Akauliza Matayo akimpa Gosogoso kiona mbali. Ni mwenyewe, ile ni gari lake lile, akasema Gosogoso na kuanza kufuata lile gari ambalo aliamini kwamba ni la Arubato Chuma. Matayo akawapigia simu wadunguaji na kuwapa maelekezo wasiwe mbali sana. Baada ya kutoka nyumbani kwake, gari la Arubato likaingia katika kituo cha mafuta kujaza mafuta. Sniper team, gari la Arubato limeingia kituo cha mafuta, nataka msogee karibu na mchunguze kama kweli ni yeye, si sisi tunatangulia mbele. Akatoa maelekezo Matayo. Bosi, ni Arubato mwenyewe yuko ndani ya gari na mwanamke mmoja. Matayo akataarifiwa na sniper team. Thank you. Tutaarifu pindi atakapokuwa ametoka hapo kituoni, akasema Matayo, na baada ya dakika 2 akataarifiwa kwamba Arubato tayari alikuwa ameshaondoka pale kituoni. Arubato akapita kwa kasi mahala walikoegesha gari ya kina Matayo na akaacha apite magari matatu, kisha wakaingia barabarani na kuendelea kumfuatilia Arubato. Kituo cha pili cha Arubato Chuma kilikuwa ni Kalmela International Bank. Mlango ulifunguliwa na mwanamke ambaye alikuwa garini na Arubato akawa ameshuka huku Matayo akimpiga picha kadhaa kutokea mbali. Arubato hakushuka garini akaendelea na safari, akina Matayo nao wakaendelea kumfuatilia. Mzunguko wa kumfuatilia Arubato Chuma ulikuwa ni mrefu, kila sehemu alikoenda walimfuatilia bila kufahamu na kila aliyezungumza naye alikuwa anapigwa picha. Saa 12 jioni akatoka katika ofisi yake ya kununua madini akaingia ndani ya gari lake na kuondoka. Akina Matayo nao wakaendelea kumfuatilia. Sijawahi kufanya kazi ya kumfuatilia mtu namna hii. Ni mara yangu ya kwanza kufanya hivi, akasema Papi Gosugosu. Relax Gosu, akasema Matayo, na baada ya dakika kama 20 hivi akaingia katika klabu 66, yani 66. Akina Matayo nao wakaingia pale klabuni. Okay guys, stay in the car. Nitakwenda kumfuatilia Roberto, akasema Matayo kwamba abaki kwenye gari. Akashuka na kuingia ndani ya ile bar na kukaa katika meza ya kaunta. Akaagiza kinywaji kwa anatupa jicho lake kama tai kila upande wa klabu ile bila kumwona Roberto. Akatoka pale kaunta akaelekea mahala wanakochoma nyama. Akiwa anaelekea jikoni mara akamwona Roberto akiwa amekaa katika sofa akiwa na yule mwanamke aliyekuwa amemshusha benki asubuhi. Yuko na yule mwanamke tena. Je, ni mke wake? Akawaza Matayo na kuelekea katika jiko la kuchoma nyama, akaomba afungiwe nyama choma, alafu akaondoka akapita karibu na meza aliyokuwa amekaa Roberto na yule mwanamke. Walionekanika kuzama katika mazungumzo na mezani kulikuwa kuna vinywaji. Matayo akalipa kinywaji alichokuwa amekunywa akatoka na kuwafuata kina Gosugosu garini. Mkindo, utabaki hapa, utaendelea tu kumfuatilia Arubato. Mimi na Gosugosu tunarejea nyumbani kwa Arubato. Muda wote akitoka utatujulisha sisi. Sniper team wako karibu, ukipatwa na tatizo lolote lile wajulisha, watakusaidia. Akasema Matayo na kuingia garini akaondoka na Gosugosu. Mara tu alipokuwa ameondoka katika ile klabu akachukua simu na kumpigia Tony. Matayo, vipi maendeleo yako? Akauliza Tony. It has been a long day. Akimaanisha kama imekuwa ni siku ndefu, naendelea kumfuatilia Roberto na kwa sasa hivi yuko katika klabu moja hivi anapata kinywaji. Ninaelekea nyumbani kwake, nataka nikaingie nyumbani kwake na kuchunguza ili tuweze kumfahamu vyema huyo mtu ni nani, akasema Matayo. Matayo, do you think that's a good idea? Akauliza Tony kama nafikiri ni wazo zuri hilo. We don't have a choice. Akasema kwamba hatuna chaguo, lazima tumfahamu tu huyu mtu kiundani ni nani, anashughulika na nini. Mkindo yuko pale klabu anaendelea kumfuatilia. Wadunguaji nao pia wako karibu kutoa msaada pale atakapokuwa utakapohitajika. Guys, we have to do this. Akimaanisha kwamba nataka tufanye hili jambo washikaji, akasema Matayo. Okay Matayo, ukihitaji msaada wote tujulishe tu. Haraka sana. Sawa Tony, niko na Gosugosu hapa, we are fine, akasema Matayo na kukata simu baada ya Mkindo kuanza kupiga simu. Sisi tutakwenda tena nyumbani kwake, akasema Matayo. Baada ya dakika kama 20 hivi Mkindo akapiga simu. Amekwenda Hero Lodge, ameshuka na kuelekea ndani ya hoteli, ila yule mwanamke amebaki garini. Tayari na mimi nimeshuka hapa garini na namfuata ndani, akasema Mkindo. Baada ya dakika 5 akapiga tena simu. Roberto amepewa funguo ya chumba na siri ni chumba namba ngapi. Ameelekea katika lift na anapanda kwenda juu. Sawa Mkindo, kwa kuwa hujui ameelekea chumba namba ngapi, subiri mapokezi wakati akishuka ujue kwamba anarudisha ufunguo wa chumba namba ngapi, akasema Matayo. Kaka, tukusaidie nini? Akauliza mwanadada ambaye alikuwa yuko mapokezi. Dada, na wageni wangu 18 Wanakuja kutokea Ufaransa, hivyo ninawatafutia hoteli nzuri ya kufikia. Ninataka kupata maelekezo ya namna jinsi yenu jinsi ilivyo, na kama itanivutia basi nitakuja kuchukua vyumba hapa. Karibu sana kaka, twende basi tukakae pale kwenye kiti nikuelezee kwa undani kuhusu hoteli yetu. Akasema yule mwanadada huku akiwa anakusanya vipeperushi vyake. Usia dada, unaweza tu kunielezea tu hapa hapa. Akasema Mkindo, na yule mwanadada akaanza kumuelezea hoteli yao jinsi ilivyo. Wakati akiwa anamuelezea, milango ya lifti ikafunga na Roberto akawa ametoka akiwa amebeba sanduku jekundu. Akamrejeshea mwanadada yule funguo ya mapokezi, funguo ambayo Mkindo alikuwa amepiga jicho haraka haraka. Ulikuwa ni wa chumba namba 85, alafu akawa ameondoka bila kusema chochote kile. Mara simu ya Mkindo ikaita, akaitoa, akatazama mpigaji. Dada, hebu naomba unipatie hivi vipeperushi vyote nikavisome, alafu nitakuja tena kesho au nitakupigia simu. Asante sana. Akasema Mkindo na kutoka haraka haraka akarejea katika gari lao. Mbona umechukua muda mrefu sana? Akauliza Joseph, mmoja kati ya wadunguaji ambaye alikuwa yuko naye kwenye gari akimfuatilia Roberto. Nilikuwa nazungumza na mhudumu, nisingeweza kuondoka ghafla baada ya Roberto kutoka, ningeleta mashaka kwa yule mtu mhudumu. Akasema Mkindo huku akitoa simu na kumpigia Matayo. Mkindo, umefikia wapi? Roberto ametoka Heroi Horoji na sasa hivi yuko barabarani, tunaendelea kumfuatilia. Pale Heroi amepewa funguo wa chumba namba 85. Sikuweza kumfuata huko chumbani, lakini hakuchukua muda mrefu akashuka akiwa na sanduku jekundu, akarejesha ufunguo mapokezi na kuondoka bila kusema chochote kile. Hivi sasa tunamfuatilia tuone kwamba anaelekea wapi. Akasema Mkindo. Good job. Mkindo, endelea kumfuatilia na kutupa taarifa. Mkihitaji msaada mtatujulisha. Akasema Matayo na kukata simu. Mkindo na wenzake wakaendelea kumfuatilia Roberto ambaye alikuwa amerejea klabu 66, akaingia hapo na kuelekea sehemu ya kuegesha magari, lakini hakushuka garini. Roberto amerejea klabu 66 lakini hajashuka garini. Wait, akasema Mkindo. Kuna nini Mkindo? Akauliza Matayo. Ninaona kuna mtu ambaye anaelekea katika gari la Roberto, amevaa suti nyeusi. Anafungua mlango alafu anainama kuzungumza na Roberto, alafu anafungua mlango wa nyuma, anachukua ile sanduku na anaondoka nalo. Anaelekea wapi yule aliyechukua sanduku? Anaelekea katika gari moja jeusi, anaingia na kuwasha, anaanza kuondoka. Tuendelee kumfuatilia Roberto au tumfuatilie huyo aliyechukua sanduku? Akauliza Mkindo. Mfuatilie aliyechukua sanduku. Akaeleza Matayo na kukata simu. Mkindo na wenzake wakaachana na Roberto, akaanza kumfuatilia yule jamaa ambaye alikuwa amechukua sanduku kutoka katika gari la Roberto. Baada ya muda gari la yule jamaa likakata kushoto, alafu akashuka na ile sanduku akaanza kutembea kwa miguu, akaingia katika kituo cha kukata tiketi za mabasi ya mwendokasi. Ameingia katika kituo cha mabasi ya mwendokasi. Mkindo akamjulisha Matayo. Go after him, akasema Matayo. Mkindo akashuka garini na kuanza kutembea haraka haraka kumfuatilia yule jamaa ambaye alikuwa amekata tiketi na kuingia ndani kusubiri basi la mwendokasi. Mkindo naye akawa amekata tiketi na kuungana na abiria wengine ambao walikuwa wakisubiria mabasi. Zilipita basi zaidi ya 5, lakini yule jamaa hakuingia katika basi lolote lile. Mara akapokea ujumbe wa simu na lilipofika basi jingine milango ikafunguka akaingia. Hili halikuwa na watu wengi. Yule jamaa akapata nafasi akaenda kukaa katika kiti, na pembeni yake kulikuwa kuna jamaa mmoja hivi kama amevaa kofia na koti la jinsi. Walionekana kufahamiana kwani walionekana kuzama katika maongezi. Baada ya basi kufika mwisho akashuka, lakini yule jamaa mwenye suti hakuwa tena na ile sanduku, bali aliyekuwa nalo ni yule jamaa ambaye alikuwa ni mwenye kofia na koti la jinsi. Wamebadilishana ile sanduku, yule jamaa mwenye suti amemwachia mwingine mwenye kofia. Naendelea kufuatilia kujua sanduku lile linakwenda wapi. Mkindo akamjulisha Matayo. Yule jamaa kaingia katika taksi na kuondoka. Mkindo naye akakodisha taksi akamfuatilia. Taksi alilokuwa amepanda yule jamaa aliyekuwa amechukua sanduku lilikwenda hadi katika duka la kuuza vitu vya thamani vimeandikwa Kingdom Jewelries Limited. Yule jamaa akashuka na sanduku na kuingia ndani ya lile duka ambalo nje kulikuwa kuna walinzi wawili wenye silaha. Mkindo akamlipa dereva taksi na kushuka, na kabla hajalifikia lile duka likafungwa. Matayo, nimefuatilia yule jamaa amekwenda katika duka la vitu vya thamani la Kingdom Jewelries Limited. Mara tu baada ya kuingia ndani ya duka hilo limefungwa, nje kuna walinzi wawili wana silaha. Nadhani nimekwamia hapa, akasema Mkindo. Good job Mkindo. Akina Joseph wanakuja kukuchukua urejee nyumbani, akasema Matayo. Msikilizaji, mambo yamekuwa mengi, muda ndio umetupungukia sana, umekuwa mchache. Tumalize hivyo katika sehemu ya 5, lakini mambo yanazidi kunoga katika sehemu ya 6. Kosa zote, lakini usikose sehemu inayofuata msikilizaji. Ni kutoka hapa Simulizi Mix, simulizi ni kikosi cha siri. Mtunzi ni Patrick CK, mtaalamu wa hizi kazi za simulizi za kijasusi, mapelelezi na mapigano. Na ndio maana tuko hapa msikilizaji kuendelea kuburudika na simulizi tamu kweli kweli, ikiwa ni sehemu ya 5. Bamba tu bamba mpaka sehemu ya 6. Usisubiri mpaka sehemu ya 6 ije kesho, sije kesho kutwa, hapana. WhatsApp 0677062012, ingia pale sema kwamba nahitaji simulizi ya kikosi cha siri.
Utapewa utaratibu na kuipata simulizi right on time. Lakini pia hauna sababu ya kuchelewa. Ndani ya SMix hapo unaweza kujihudumia mwenyewe kama unatumia simu aina ya Android, basi kule unakuwa unaweza kaingia na kujihudumia tu mwenyewe sehemu unayotaka, ukasikiliza muda unaotaka mwenyewe na ukaimaliza mapema sana bila kusubiri. Tuwe pamoja katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya 6, burudani itaendelea. Simulizi Kikosi cha Siri, Simulizi Mix na Patrick CK kwenye maiki, Director Oweni. Naendelea kuvurumisha kazi kwa uzuri kabisa. Tukutane katika sehemu ya 6 kuendelea.